Mchungaji Miriam Nyangobo, mkazi wa kijiji cha kata ya Ikoma wilayani Serengeti, amemsomea baadhi ya vifungu vya maandiko matakatifu mkuu wa wilaya ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji juu ya hali ya umaskini uliokithiri katika kijiji chake, ingawa kuna mali ambazo zinaweza kuwapa utajiri. Katika maandiko hayo amegusia jinsi maskini wanavyonyanyasika, ikiwemo kukosa marafiki na kumwomba aweze kuwasaidia kuepukana na janga hilo.
Hata sasa najieleza kiukweli kabisa, maana Biblia inasema waoga na wasioamini wachukizao hao wataenda katika ziwa la moto. Huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Amdharauye mwenzake afanya dhambi, bali amhudumiaye maskini ana heri. Mtu anayemchukia mwenzake anatenda nini? Dhambi. Na mara nyingi maskini kwa kweli hawezi kuwa na rafiki kulingana na ugumu wa maisha, lakini tajiri ana marafiki wengi, ana watu wanaomuunga mkono wengi, lakini maskini anabaki na shida zake zile zile, anabaki kuhangaika na ule uduni. Na sisi serikali yetu ya kijiji tukiangalia WMA inaingiza fedha, lakini bado kijiji chetu ni maskini mno, kina hali ngumu kwa sababu tunashindwa kulima kwa sababu ya tembo. Maskini huyu atasaidikaje na yeye ingalau apate marafiki? Mstari wa 31, amwonee maskini humsuta muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji humheshimu. Mungu anamheshimu mtu yule anayeweza kuhurumia maskini. Na sisi kweli tukiangalia kulingana na hali tulionayo, kulingana na hali ambayo inakithiri ndani ya kijiji chetu kwa ajili ya maskini, tunahitaji mheshimiwa mkuu wa wilaya tuwekewe fensi, waya ipite tuweze kulima, na vile vile kipande kilichopo tupate mwekezaji ili muwahurumie maskini watoke katika mazingira magumu.
Kwa hiyo tushamalizana nao, nyie bado mnatafakari. Sasa tusiwape kizunguzungu, muendelee kufanya nini? Muendelee kutafakari, muendelee kuwepo. Lakini ninachojua mwisho wa siku, kazi niliyoacha kwenye serikali ya kijiji wanajua. Niliwaambia bado mnabishana bishana, mje mniambie mtakuwa na utaratibu gani wa kuhakikisha hao wanyama hawafiki huko. Kama mnapiga yowe kuwarudisha sawa, kama mnafanya nini sawa, lakini hatutakuwa tena na fedha za kuwa tunagawagawa tu za serikali wakati solution tumesha ipata. Sasa hivi serikali tunadaiwa zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya kuwapa watu ambao mazao yao yaliharibiwa na wengine kujeruhiwa. Pale na Tambiso wameniambia mkuu wa wilaya, sisi hatuhitaji cha mkandarasi hapa. Mashimo tunaenda kuchimba wenyewe na nguzo tunasimika wenyewe. Unajua saa zingine ukienda shule ukisoma sana unaweza ukaishia kuwa mjinga. Kwa hiyo ukiwa na akili uzitumie kama zilivyo kwa kiasi na kwa kulingana na mazingira yaliyoko mbele yako. Kwa sisi tumewapa muda. Haya, kijiji mmekaa mkatenge eneo, mnataka mwekezaji, si ndio mama ukasema? Ila tu muelewe kitu kimoja, kwa sababu huyo alikuwa ameongea neno la Mungu na mimi namrudisha kwenye neno la Mungu kwamba wakati wa Bwana ukifika hakuna kitakachobaki juu ya nini ya mwenzie. Kwa hiyo sisi tunaenda na ujenzi wetu, tunakuja taratibu, tunaendelea tu kujenga taratibu. Mtakapobaki ninyi mtatuambia lengo lenu ni nini, sababu kule kwingine tumemaliza, lakini mjadala wa uwekaji wa fensi tulishaufunga na tulishakubaliana tunaweka fensi.
Endelea kuwa nasi Serengeti Media Center na Antoma TV Online.